Sasa hiyo ndio hali yako ulionayo, na kama utaendelea kukaidi, ina maana utaendelea kuoza kidogo kidogo mpaka utakapopoteza maisha.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, yo.
Sesi, mjukuu wangu.
Abe bibi.
Baba yako amefariki. Na mtu aliyesababisha kifo chake yupo. Alikuwa kwenye chama lakini amejitoa. Hatutakiwi kumuua. Kinachotakiwa ni kumrudisha kwenye chama. Na mtu wa kufanya hiyo kazi ni wewe.
Sasa bibi, huyo mtu ni nani? Huyo mtu ndo huyo. Sasa mbona inaonekana amekufa? Na tunawezaje kumrudisha kwenye chama?
Huyo mtu hajafa, ila yuko hapo kwa muda wa miezi 6. Lakini atarudishwa kwenye ufahamu wake. Na atakaporudishwa kwenye ufahamu wake, itabidi arudishwe kwenye chama.
Sasa mimi nitaanzia wapi? Na unavyosema kuwa mimi ndo natakiwa kumrudisha huyo mtu, na inavyoonekana huyo mtu hayupo huku.
Wewe una nguvu, si mtoto. Hivyo nenda ukafanye kazi uliyotumwa.
Karibu baba mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio. Vipi, anaendeleaje mgonjwa?
Nashukuru Mungu, lakini hali yake ni kama unavyomuona, bado hajazinduka.
Usijali, kwa sababu maisha yake tumeshayakabidhi mikononi mwa Bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitakachoharibika. Hakuna mtu yoyote ambaye aliamua kumkabidhi maisha yake Bwana akaharibikiwa au akapoteza. Oh, samahani kidogo, dakika moja.
Baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, naona Mungu anatenda miujiza. Mgonjwa wangu nimemwona amechezesha kidole.
Ah, Naam, naam. Basi tufumbe macho ili tuweze kuomba. Naamini baada ya maombi hali yake inaweza ikatengemaa.
Sawa baba mchungaji.
Baba, naomba kwa jina lako, naomba kwa ajili ya uzima wa kijana huyu, naomba uweze ukatende miujiza. Nenda ukamwatamie huyu kijana, ukampe uponyaji, ukamponye ili aweze kuwa imara, aweze kuwa sawa, aweze kurejea katika hali yake ya siku zote. Najua kabisa haya ni mapito tu katika maisha yake. Tunakuomba wewe kwa sababu ni mwema, tunakuomba wewe kwa sababu ndio kimbilio letu, hatuna mwingine wa kukukimbilia zaidi yako Baba. Tunakuomba Baba uliye juu mbinguni, tunakuomba Baba mfalme wa wafalme, tunakuomba Yesu Kristo mfalme wa Nazareth, tunakuomba ukamwatamie kijana huyu, ukamwatamie ili naye aweze kuketi mahala pa juu patakatifu kama ambapo unaketi Baba, in the name of Jesus Christ. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen. Amen.
Bwana ametenda.
Dada, samani, kuna mtu yote umemwona amepita?
Mtu gani?
Kuna jamaa mmoja hivi mfupi, lakini amebeba begi, alikuwa anakimbia.
Kwani amefanya nini?
Ametuibia begi letu. Alafu sisi wenyewe ni wageni mtaa huu.
Oh, amevaa kofia afu kabeba begi mgongoni.
Ya.
Ameelekea huko.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika dada ameenda huku?
Ndio, si mbonge mbonge hivi yani mnene.
Ndio.
Kaelekea huko.
Oh,
Oa, mdogo wangu. Wewe umewezaje? Mbona hajaniona?
Mimi naweza kufanya hivyo. Kwa nini umeiba?
Nisikilize mdogo wangu. Haya ni maisha. Mimi nadhani kama ukikua utaelewa na maana gani. Ya, mimi nimeiba kutokana na maisha yangu. Yaani mimi mwenyewe mgegea, yaani mimi bila kufanya vitu kama hivi hapa siwezi kutoboa kichangu. Sure. Ya.
Usije ukarudia tena, utakuja kufa. Sasa sikiliza, mimi nimekusaidia, kuna kitu nataka unisaidie.
Sawa. Kitu gani hicho? Wewe niambie chochote, mimi nakusaidia.
Kuna sehemu mimi naelekea lakini sipajui.
Yaani inawezekana vipi? Kwa sababu wewe mwenyewe hapo umenisaidia sijaonekana, yani inaonekana wewe ni wizard. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda sehemu yoyote. Inawezekana vipi wewe upajui? Na hiyo sehemu ni hapa hapa au mazingira gani?
Ndiyo, mtaa huu.
Sawa, haina noma, mimi nitakusaidia. Ila nilikuwa naomba tutoke maeneo haya. Maana asije jamaa kanikosa akarudi tena hapa hapa. Sawa? Wenzetu wetu.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Hebu niambie wewe umefanyaje fanyaje? Pale umewezaje hadi mimi nikasionekane?
Nilitumia tu nguvu za kawaida.
Nguvu ya kawaida? Unajua mimi nilikuwa sionekani pale. Alafu unasema nguvu za kawaida. Kwa hiyo nataka kuniambia hadi sasa mimi sionekani?
Hapana, sasa hivi unaonekana. Nimeshakurudisha kwenye hali yako.
Ah! Wewe ujue sio mtu mzuri, ujue kichaa. Ujue. Sasa mimi nguvu kama hizo ningezipata mimi yani. Oya, mimi ningewapiga sana. Ningewakafua. Yaani mimi nilikuwa naenda kwenye nyumba ya mtu nasafisha sebule yote. Mtu anaona ule mfatu unanyanyuka unaondoka afu mtu haonekani. Ya, nilikuwa naondoka nao kibampani au mundani.
Oya, humu ndani mwanangu ungekuwa kama naniliu, yani jinsi gani? Ya. Sema baridi kichangu. Uliniambia kwamba kuna sehemu unataka kuenda nikusaidie. Ya, hiyo sehemu ni kwa nani yako?
Kama nilivyokuambia, mimi kuna mtu nataka nikaishi kwake. Na kama nikifanikisha kwenda kuishi pale, nitakusaidia hayo yote unayoyataka wewe.
Baridi. Lakini hujue wewe ni wizard. Ya, yani una uwezo wa kuingia sehemu kichawi. Wakuone, wasikuone, yote wewe unaweza. Kwa nini sasa wewe usiende kichawi?
Hapana, mimi sitaki nitumie njia hiyo. Nataka nitumie njia ya kawaida. Kama nikitumia njia hiyo ataniogopa. Na nataka nikaishi pale kama binadamu wa kawaida.
Lakini mimi sipajui. Simjui huyo mtu, sipajui hapo anapoishi. Nawezaje kukusaidia?
Kuhusu hilo usijali. Angalia pale.
Huyu mdada huyu mimi namfahamu, nishai kumuona sehemu. Ya, lakini anapoishi sijai kupajua. Ila usiwaze, mimi mwenyewe mgaigai, yani mtoto wa mtaa huu. Si unajua zile. Yaani mimi nitafanya kila njia, lazima nitapajua. Mimi nitakusaidia, usijali mdogo wangu. Ila niahidi kitu kimoja. Nikikusaidia unanipa hiyo dawa.
Kuhusu hilo usijali.
Au sio? Kwani ile na kwa mzee wa yayo, mzee wa kuyayuka, mzee wa yayo, mzee wa kuya wewe. Nitawakafua. Oa, sio mchezo ninavyokuambia, ni mimi kokote naingia. Ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam kijana, vipi maendeleo yako?
Kwa sasa naendelea vizuri kama unavyoniona.
Safi sana. Mimi nadhani kwamba maombi pia yamekusaidia, kwa sababu bila maombi sidhani kama ungefika kwenye stage kama hii. Mungu ni mwema, kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, baba mchungaji.
Na
Habari?
salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naona umefika muda.
Sina muda mrefu, nilikuwa tu namjulia hali mgonjwa wetu. Hata hivyo nimefarijika kusikia kwamba anaendelea vizuri.
Ni kweli, kwa sasa anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Sema bado tu hajarejesha kumbukumbu zake.
Kama Mungu aliweza kumrudishia fahamu zake, nadhani pia atatenda miujiza yake, hata kumbukumbu pia zitarudi. Haleluya. Na basi naomba tusimame ili tuweze kuomba. Ya maisha yake huyu kijana tuyaweke mikononi mwa Bwana. Haleluya. Basi tunaweza tukasimama ili tuweze kuomba. Basi tufumbe macho na tuombe. Baba aliye juu mbinguni, Tunaomba kwa jina lako, tunaomba kwa ajili ya uzima wa kijana huyu, tunaomba kwa ajili ya kurejesha kumbukumbu za kijana huyu. Kama kuna nguvu za giza, kama kuna ushetani, kama kuna mkono wa mtu, basi navunja, naondoa, nakemea, navunja, nasambaratisha kila aina ya nguvu ya giza ambayo inatawala kwa kijana huyu. Naomba ukampe uzima, naomba ukamrejeshee kumbukumbu, ukampe nuru, ukampe amani, ukampe uzima kama vijana wengine. Tunaomba kwa sababu ulisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naomba ukamfungue kijana huyu, naomba ukamuoneshe kijana huyu na ukampatie uzima, ukampatie kumbukumbu, ukampe nuru, ukampe amani, ukampe uzima kama vijana wengine. Naomba umbariki pia mwanamke huyu, aendelee kuwa na moyo huo huo, aendelee kusaidia watu kama ambavyo anasaidia, awe anawajua au hawajui, lakini asisite kuwasaidia. Naomba umbariki pia kijana huyu. Ninaomba kwa jina lako Baba, wewe ndo simba wa nyika, wewe ndo mfalme wa wafalme. Tunaomba kwa jina lako Baba, naomba ukabariki, naomba ukatende miujiza kwa kijana huyu, aweze kurejea katika hali yake ya siku zote, aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Oh, in the name of Jesus Christ, ninaomba kwa jina lako Baba, ninaomba kwa jina lako Baba, kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa Nazareti, ninaomba kwa jina lako. Ulisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi naomba umfungue kijana huyu, naomba umfungue, naomba umfungue kijana huyu kumbukumbu zake, aweze kurejea katika hali ya kawaida. Ninaomba Baba kwa jina lako, ninaomba kwa jina lako Baba Yesu Kristo mfalme wa Nazareti, naomba umsaidie kijana huyu aweze kurejea katika hali ya kawaida. In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Tunaweza tukakaa.
Sesi, hapa mahali ulipo si mahali sahihi. Unatakiwa kufika kwa babako mdogo.
Sawa bibi, lakini huyu mtu niliye naye hapa ni sahihi, maana ni mwenyeji wa maeneo haya. Kwa hiyo anaweza kunisaidia nikapajua kwa babangu mdogo haraka. Na niliongea naye akaniambia kuwa atanisaidia.
Sawa, ila kule babako mdogo ameshazinduka. Ina maana akirudisha fahamu zake tu unatakiwa uwepo pale kufanya kazi yako. Kwa hiyo hutaki kuchelewa hapa muda mrefu, sawa?
Sawa bibi, mimi nimekuelewa, lakini natakiwa nawe unisaidie.
Dogo, unazungumza na nani?
Nilikuwa nazungumza na bibi.
Wewe bibi yako yuko wapi? Na amepajuaje?
Bibi yangu anaweza kupajua mahali popote pale nilipo. Yaani kiufupi upo tu kama mimi.
Ya, nakubali.
Vipi huko ulikotoka? Umefanikisha kupajua kwa babangu mdogo?
Hapana, mimi nilikuwa sijaenda kufanya hiyo issue. Ila sasa hivi nilikuwa nimeenda kufosi nini mazingira hiting. Lakini naenda kwenyewe na kutadharau tu mazingira ya ovyo tu. Ila wewe usijali, mimi siko mtaa hapa, lazima nipajue. Usiwaze wala nini, kuwa free, kuwa na amani, au sio?
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha,
my demon, my demon, yeah.
msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha,
My demon.
msalaba wa mateso lini utaondoka?